Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, taarifa hizi basi zitakuwa zina kufikia. Basi wacha nikumegee kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Leo alikuwepo live Tanasha Donna kwenye exclusive interview ambayo amezungumza vitu vingi sana kwenye hiyo interview ama kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumzia. Kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na jinsi ambavyo anaweza kubalance muda wake, lakini pia kufanya kazi nyingine. Unafahamu kabisa ni mtangazaji wa radio, lakini pia bado anafanya kazi nyingine kama kawaida. Lakini pia amezungumzia issue ya namna ambavyo yeye anaweza kufanya kazi na watu wengine wa tofauti tofauti. Nazungumzia wasanii wengine tofauti tofauti. Karibu sana na ujiunge na mimi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Tanasha Donna ambaye ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wameingia kwenye muziki serious, na anaweza kusema kwamba Diamond Platnumz inawezekana ameplay part kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba Tanasha ameweza kujoin kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, kwa sababu ndo mtu ambaye yuko naye karibu. Na few days kupitia kwenye page yake ya Instagram, Tanasha aliwahi kumshukuru Diamond Platnumz kwenye kile ambacho anamfanyia ama kwenye vitu ambavyo anamfanyia, na alimwagia sifa nyingi sana ambazo zilikwenda kwa Diamond Platnumz. Leo alikuwepo kwenye exclusive interview ya Block 89 ya Wasafi FM, amezungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo anaweza kubalance time yake kuweza kufanya kazi ya utangazaji. Unafahamu ni mtangazaji wa radio, lakini pia namna gani ambavyo anaweza kufanya kazi zake za muziki kama kawaida. Tanasha amesema kwamba kwa sasa hivi anafanya vyote, lakini kuna muda ukifika basi inawezekana akachagua kimoja kati ya hivyo ambavyo anavifanya, kwa sababu hawezi kubalance vitu vyote kwa mujibu wa yeye ambavyo amesema. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumzia, wacha nikukumbushe, ni kuhusiana na yeye alishawahi kuwa moja kati ya kina dada ambao walikuwa wanaonekana kwenye video za wasanii. Nazungumzia kwa maana ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wamesha kutumika kama video vixen kwenye wimbo wa King of the Best Melody. Namzungumzia Christian Bella wa Nagharamia ambao alimshirikisha mtu mzima Alikiba. Sasa Tanasha amesema kwamba si kwamba anafanya kazi labda pengine na Diamond ama Alikiba peke yake. Amesema kwamba hana tatizo na mtu yoyote ama msanii yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kuweza kufanya naye kazi, basi watakubaliana na atafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo amesema kwamba hana tatizo na Alikiba wala hana tatizo na msanii mwingine yeyote ambaye anaweza akafanya naye kazi na mambo mengine yakaenda kama kawaida. Kaitazame vizuri video ya Nagharamia ya Christian Bella ambayo alimshirikisha Alikiba. Utamwona Tanasha Donna ametumika kama video vixen kwenye video hiyo. Kwa hiyo Tanasha amezungumza namna ambavyo anaweza kufanya kazi na watu mbalimbali na namna ambavyo anaweza kubalance muda wake na vitu vingine pia vikaweza kwenda kama kawaida. Kwa hiyo ruksa kuweza kufanya booking kwa ajili ya kumtumia Tanasha either kwenye video yako ama kwenye kazi yako ambayo unawishi kuweza kuitoa. Kwa hiyo ni wakati wako pia kuweza kutumia nafasi hii ambayo ipo kwa sasa hivi. Hicho ni kile ambacho amekizungumza kwa kifupi. Amezungumza vitu vingi sana kwenye exclusive interview ya Block 89, lakini nimeona nikumegea kwenye kile ambacho ni kidogo kwenye kikubwa ambacho ameweza kukizungumza mwanadada Tanasha Donna, mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na hiki kitu ambacho umekisikia kuhusiana na Tanasha Donna. Jiunge na mimi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop basi na bando, utakuwa na uwezo wa kuweza kustream live na kuweza kufahamu what's going on huku duniani. For now na tia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. For more comments au unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.